Katibu katika Wizara ya Kilimo Daktari Paul Rono amejibu tuhuma kuhusu uuzaji wa mbolea iliyodaiwa kutolewa kama msaada. Alifafanua kuwa hakuna mbolea kamili iliyopokelewa bali ilikuwa viambata vinavyotumika kutengeneza mbolea. Alisema kuwa madai kuwa serikali iliuza mbolea ya msaada ni ya kupotosha na hayana ukweli wowote.
So for anybody to say we got free fertilizers donated and we sold, as a Ministry of Agriculture, we want to say that that is the fact. We didn't sell, we didn't get fertilizer first of all. It was a component for making fertilizer.
Aliongeza kuwa iwapo serikali itapokea tena msaada wa viambata hivyo, wataufuata utaratibu ule ule kwa kuwatafuta wazalishaji kupitia zabuni rasmi ili kutengeneza mbolea. Daktari Paul Rono alizidi kusema kuwa iwapo walikosea katika mchakato huo, wako tayari kubeba jukumu hilo kwa dhati.
Fact. And if we are again to be given the same border or substances for making fertilizer, we will still repeat the same. We'll tender, we look for a manufacturer to use the same component to manufacture fertilizer. So if we made mistake, we are ready to go to jail. Give us the jail number. Don't take us through the process of saying we need to go to court. We are as guilty as charged if you think that is a mistake we made.
Haya yanajiri baada ya Gachagua kusema hapo awali kuwa Urusi ulitoa msaada wa mbolea tani 400,000 na baadaye kuuzia Wakenya na 25,000 kwa kila gunia ya kilo 50 ya mbolea. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.